Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa leo tujifunze jinsi ya kukata hilo juba na gauni yake. Kwanza kabisa utapima urefu wa inchi 30. Hii ni kwa ajili ya mikono, na kwa upande wa hiyo juba yenyewe utapima urefu wa inchi 45. Kama unataka iwe ndefu sana, kama hutaki vipimo vya mteja utavipima wewe mwenyewe wapi anataka. Baada hapo utatoa shape ya juba kama hivyo, halina kazi. Baada ya kumaliza kutoa shape, hilo juba lina shingo. Kwa shingo utapima inchi 5, na kwa upande wa upana wa urefu utapima inchi 3. Hiyo itakuwa kwa upande wa shingo ya mbele, na kwa upande wa shingo ya nyuma utapima inchi 2. Tunajua kwamba shingo ya nyuma haina ukubwa huo. Kwa hiyo baada hapo utatoa inchi 1 kule kwa ajili ya kulazia bega na utanyoosha mstari. Baada ya kumaliza kunyoosha mstari, utakata kipande chako kama hivyo ambavyo na kuelekeza mimi. Sasa kwa upande wa kukata shingo, utaanza na kukata shingo ya nyuma, kwa sababu hapa tuna kipande cha nyuma na cha mbele. Baada hapo utakata mabega kama hivyo, na baada ya kumaliza utaondoa kipande cha nyuma ili kuweza kukata shingo ya mbele. Kwa utaondoa na utakata shingo ya mbele kama hivyo. Baada ya kumaliza hapo sasa, hiyo juba unaona kuna kimshono cha marinda kimewekwa hapo. Sasa hii juba imekatwa kama hivi. Utapima urefu wa mteja wa kifua, lakini kwa hapa tutaweka inchi 15, ila ye mwenyewe utamuuliza anataka kifua chake kiishie wapi. Baada hapo utanyoosha mstari, na mstari huu utakuwa ni inchi 5 sawa na shingo. Baada hapo utapima na chini inchi 5, utanyoosha mstari na utakata kuanzia juu hadi chini, yani hicho kipande utakikata chote. Hiki ni kipande cha mbele jamani, kipande cha nyuma hakina ya mashegele. Kwa utakata kama hivyo ambavyo na kuelekeza mimi. Baada ya kumaliza kukata kipande chako vitakuwa viwili na kile kimoja cha kati kitakuwa hicho hapo. Kinachofuata utanyoosha mstari na huku upande wa pili utapima inchi 15, na baada ya kupima inchi 15 utanyoosha mstari. Sasa hicho kimshono chako utachukua kitambaa ambacho utapima urefu hapo, upana utapata inchi 10.5. Sawa. Baada ya kupata inchi 10.5 utachukua kitambaa chako hiko ambacho kina urefu wa inchi 26 na upana wa inchi 2.5. Kwa hiyo kama unaweka overlock utaweka, kama unaweka zigzag utaweka, kama unapinda kwa mkono utapinda sehemu zote mbili. Baada hapo utakuja ukunjie vimarinda kama hivyo, yani utaenda ugonge nyuzi mbili na uvute marinda. Baada ya kuvuta marinda utakuja pale kwenye kipande chako na utaweka kama hivyo. Baada ya kuweka hivyo utashonea marinda yako. Sawa, kama unataka kuweka hivyo vimikanda pia utaweka, alafu utashonea. Baada hapo utakuja utashonea vipande vyako ambavyo umevitoa na kushonea, shonea kwa robo tu, usije ukashonea kwa nusu inchi, kwa sababu hapa hatujaingiza inchi za kushonea hicho kipande. Kwa hiyo shonea kwa robo. Baada hapo utakuja upime upana wa shingo, mzunguko wa shingo leo nataka upime wote. Kwa utapima mzunguko wa shingo wa nyuma na mzunguko wa shingo ya mbele. Na sasa mimi baada ya kupima tukapata mzunguko wa shingo ya nyuma ni inchi 11.5 na shingo ya mbele 12.5. Kwa jumla tukapata inchi 24. Baada hapo sasa unachotakiwa wewe, lengo la kupima huu mzunguko wa shingo, tunataka kuja kukata hicho kiabaya cha juu. Sasa utakunja kitambaa chako mara mbili cha hicho kiabaya, na urefu wake utapima urefu wa inchi 22. Kwa upana utapima inchi 12.5, na kwa upande wa mzunguko wa uso utapima inchi 11. Baada hapo utaweka na nusu inchi kwa ajili ya kuja kushonea Na baada hapo utanyosha mstari kama hivyo ambavyo waniona nanyosha mimi. Baada hapo utatoa kashape kidogo kule chini. Baada ya kumaliza utakata kiabaya chako kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kukata kiabaya hicho kina kipaa. Sawa, kwa kile kipaa utakunja kitambaa chako mara mbili kama hivyo, halafu utakunja tena kama kawaida. Baada ya kukunja utapima upana, urefu wa inchi 7 na upana wa inchi 4. Baada hapo utatoa shape. Shape usichonge sana juu ikawa kama solo, itakuja kukaa vibaya. Baada hapo utakata kama hivyo. Sasa baada ya kumaliza kukata utaweka alama na utakwenda kwenye kiabaya chako utaweka alama. Kijuba, nasema kiabaya, kijuba. Baada hapo utakuwa umemaliza kukata kijuba. Kinachofuata sasa utapima inchi 12, 11.5 kutoka kule mwanzo, kama hivyo ambavyo napima mimi ndivyo ambavyo utapima, kwa sababu hilo juba upande huku limeshonwa kutoka kwenye shingo hadi kwenye ile inchi 11.5 pale ndo mwisho wa kushona kwake. Baada hapo utachukua vipande viwili vyenye urefu wa inchi 26 na upana wa inchi 2.5. Utavuta marinda, utagongea sehemu zote mbili, mkono wa kulia na wa kushoto. Kwa hapo utakuwa umemaliza juba. Kinachofuata tunakwenda kukata hiyo gauni ya ndani au abaya wenyewe hiyo. Sasa utakunja vitambaa vyako mara 4. Baada ya hapo utapima bega inchi 8, lakini inategemea na mteja wako. Lakini jamani, hili ni abaya loose dress, kwa hiyo nadhani asilimia kubwa ambao wanavaa kuanzia kifua 38 size yao. Baada hapo utapima kwa hapa inchi 8.5, utapima kifua inchi 16 na urefu wetu wote ni inchi 56. Kwa hiyo hapo inchi 8.5 kutoka hapo hadi kwenye kifua inchi 16 na urefu ni inchi 56. Baada hapo utalinganisha mabega yako. Baada ya kulinganisha utanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari utatoa nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega. Baada hapo utapima shingo inchi 4 na kwa upande wa urefu utapima inchi 4 vile vile. Hii ni shingo ya mbele. Baada hapo utalazia bega na baada ya kulazia bega utapima mzunguko wa kifua. Mzunguko wa kifua kwa hapa ni inchi 38, ambayo ukichukua inchi 38 ukigawanya kwa 4 utapata inchi 9.5. Kwa hiyo kwa sababu ni loose dress, inchi 9.5 utachukua 9.5 jumlishe na inchi 3 ambapo utapata 12.5. Kwa inchi 12.5 ndizo hizo hapo. Baada hapo 38 ukigawanya kwa 4 utapata hivyo, utajumlisha utapata hiyo hapo. Baada hapo kwa upande wa tumbo utachukua inchi 35 ugawanye kwa 4 na ujumlishe na 3. Kwa 35 ukigawanya kwa 4 na kujumlisha na 3 utapata kama hivyo, utapata 8 na robo 3. Tunaigawa tena hapo 35 gawanya mara 2 utapata 17.5, ukigawanya tena mara 2 utapata 8 na robo 3. Kwa 8 na robo 3 ukijumlisha na inchi 3 utapata 11 na robo 3. Kwa upande wa tumbo tutakuwa na inchi 11 na robo 3. Baada hapo utakachokifanya wewe utanyoosha mistari yako kama hivyo, na kwa upande wa chini kabisa kule ukikunja utapata inchi, unatakiwa upate inchi 20 mara 4 iwe inchi 80, kiufupi ni mita 2. Kwa baada hapo utatoa shape ya kwapa kama hivyo ambavyo ninavyoelekeza. Hii mark pen ishaisha, kwa hiyo huwa natumia nikiacha ndo kidogo inakuwa inaonyeshea. Baada ya kumaliza hapo utapima shingo ya nyuma inchi 3. Baada hapo utatoa shape ya shingo ya nyuma, na baada hapo utakata. Kwa kukata kwanza utaanza kukata shingo ya nyuma kama kawaida yetu, na baada hapo utakuja utakata chini kuja juu. Baada ya kumaliza kukata, utaondoa kipande cha nyuma kwa ajili ya kukata shingo ya mbele. Kwa shingo ya mbele utakata kama hivi. Baada hapo sasa, kinachofuata ni wewe kupima kwapa. Kwa kwapa utapima kama hivyo, utapata inchi 11. Kwa inchi 11 hiyo kwapa, utakuja uchukue kipande chako kama hicho hapo, utakunja mara mbili. Baada ya kukunja mara mbili, utapima urefu wa inchi 24 na nusu. Inchi 24 na nusu kwa sababu huu mkono umeshonewa na lastiki zile nyembamba ambazo ziko kama nyuzi. Baada hapo utapima kutoka hapo hadi hapo, utapima inchi 4, na baada hapo utapima inchi 8 na kutoa shape ya kwapa. Vipimo unapata inchi 9 na nusu, utaongeza na inchi 1 utapata 10 na nusu, lakini hapo natakiwa upate inchi 11. Baada hapo utapima upana wa chini inchi 7, na tumeweka inchi 7 ili mara mbili iwe 14 kwa sababu tunakuja kushona na lastiki zile nyembamba. Baada hapo utatoa shape, na hapa mimi nilikosea kutoa shape. Ulitakiwa shape yako ishie pale ambapo unapaona. Sawa, itakuja nirekebishe kidogo. Unaona hapo ndipo shape yako ilitakiwa ishie hapo. Kwa hiyo ilitakiwa utoe shape kama hivyo ambavyo naelekeza. Mimi nikaja nikaitoa yote, wewe utaweka sawa wakati ukiwa unakata kwenye kitambaa chako. Kwa hiyo ilitakiwa kae hivyo. Hivi ndivyo inavyokatwa hiyo juba gauni. Kama una swali utauliza.